Katika sala ya asubuhi, heti kwa sababu tu huyu anasoma khitma na huyu hasomi khitma. Yaani wale ambao wanaosoma kunuti baada ya swala ya subhi wanaonekana ni makafiri kabisa, hata kama wakifa wataingia katika moto wa Jahannam. Yaani wale watu ambao wanasoma khitma ya kuwarehemu wazee wao wanaonekana ni makafiri kabisa, hata wakifa basi ni wataingia motoni. Sasa inafikia mahala hata akimuona mahala fulani ambapo ni pafaragha kidogo, anaweza kumpiga hata nondo au chuma, anamwona kama huyu ni kafiri. Kama kuna bwana mmoja, yeye alikuwa katoka Burundi, walikuwa ni katika watu hawa ambao ni masalafi, ndivyo wanaojiita wao. Yeye alisema kuwa mahala ambapo panasoma maulidi ya Mtume pale ni najis, ili patwahirike pawe safi ni kuwa udongo uchimbwe dhiraa 70 kwenda chini, wa juu uje wa juu, wa chini uje juu, na wa chini uende na wa juu uende chini. Yaani ule udongo wa chini kule kwenye dhiraa 70 utolewe uje juu, na huu wa juu uje uende chini, kwamba ndio ardhi ile inataharika, na kwamba wanaosimama maulidi wote ni makafiri, wakifa wataingia motoni. Sasa utamwona mtu kama huyu huenda kapewa mambo tu, kabebeshwa mambo tu. Sasa anaweza akampiga hata ndugu yake Muislamu, anaweza akamua hata ndugu yake Muislamu kwa vitu kama vile hivi. Lakini kama angesoma, lakini kama angekaa na viongozi wa dini mbalimbali, basi asingefikia hadi hiyo. Na tatizo ni mtu kuwa na ile anani ya kuwa yeye maadamu kasema shekhe wake hivyo, basi mashehe wote wengineo hawajui kitu, hawafahamu kitu, maadamu wanakhalifiana na shekhe wake. Amekuwa na taasub,